Mbora wenu mwenye kujifundisha Qur'ani na yeye akaifundisha. Labda nikikate hicho kipande. Kazi mnaofanya watu wa Pugu na waandaaji wa hafla hii ni kubwa. Mnafanya kazi ya Mungu, lakini mnafanya kazi ya jamii. Sasa hivi tumekuwa na kizazi ambacho ukiangalia kiundani kimegubikwa na usasa, social media. Njia pekee ya kukisaidia kizazi hiki ni watu kujifunza dini zao, kumjua Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Diwani, rafiki yangu, ndugu yangu, ukitaka kuua kata yako kimaadili, uwa misingi ya elimu ya kidini. Na ukitaka kufanikiwa, wawezeshe sana wanaosomesha elimu ya kidini, dini zote. Yaani tengeneza mpango mahsusi wa kuwawezesha walimu wa madaris na walimu wanaosomesha watoto wa dini nyingine, mpango kabambe wa kuwawezesha ili waweze kufanikisha jambo lao. Utakuwa na Pugu yenye baraka, lakini utakuwa na Pugu yenye watoto wenye maadili. Naziona sura hapa, naona maadili yanafanana na Pugu, na Pugu ina historia kubwa. Mwalimu Nyerere from kote huko kaja Dar es Salaam kafikia Pugu. Harakati za uhuru wa nchi hii kupitia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzie zilitokana na kata hii. Kwa hiyo hii kata inapaswa ienziwe kimaadili na kwa vitendo, na tunaamini Mheshimiwa Diwani Mang'ati hilo unaliweza. Kanzu yako ulovaa, labda leo nikute jina, kuanzia leo tutakuta Sheikh Mang'ati. Jamani, watu wa Pugu, huyu msimuite, muite Sheikh Mang'ati, na ndio mudiri wa kata hii, mudiri wa kata ya Pugu. Hongera sana. Nilikuwa na mambo mengi na bado leo tuna mikutano mingi. Najua Ramadhani ya mwisho hii, wiki ya mwisho, na sisi kwetu Kariakoo kesho tuna jambo, lakini kwa mapenzi makubwa tunaokaa pamoja chini ya meya wetu ndugu yetu Sheta na madiwani wengine. Naona madiwani wote hapa waliokuzunguka wapo na mwenyekiti mwenza kakaangu Sadi. Tumeona tu na jambo la kijamii, lakini kwa sababu sisi tunapokuja mahali watu wanatarajia kuona na sisi tunakuchangia. Mimi ni kuahidi zitakazotolewa, sababu siwezi kumvuka meya. Nitamwangalia meya akienda hapa, mimi nitafika chini yake kiitifaki. Yeye akifika milioni 5 mimi nitaweka 4, akifika 1 mimi nitaweka 900,000. Kwa hiyo mimi sitaweza kiitifaki, siruhusiwi, lakini nakuahidi kwamba mimi na madiwani wenzangu tutakaa, tutaona namna ya kuboost. Kama alivyosema kakaangu Sadi, hili jambo kubwa. Hata mimi wakati nakuja sikuwa na picha hii, lazima nikiri, yani sikuwa na nakuja, yani sikufikiri kwamba litakuwa na ukubwa huu. Yani umeweza wewe na wenzio, mmeweza sana, umefanya jambo kubwa sana kuliko unavyofikiria, na hili jambo ni turufu. We mwanasiasa, chakula cha mwanasiasa. Ngoja niwaambie kitu nimalizie. Huyu hahitaji, anafanya hili jambo, lazima tukiri tu. Anapofanya hili jambo malipo yake ni nini? Malipo yake tumhifadhi katika kazi yake ya udiwani. Mungu tumwachie na Mungu wake, ana malipo yake, lakini sisi watu wa Pugu lazima tumlinde. Anafanya jambo si la dini yake, lakini anajitoa, anatumia nguvu, anatumia maarifa, anatumia pesa, anatushawishi tuje kumuunga mkono. Malipo ya kwanza badala ya Mungu ni yenu watu wa Pugu. Mumpe heshima yake, Mumuhifadhi na mumlinde katika uongozi wake. Mtu anapofanya jambo jema, sisi kwenye Uislamu tumefundishwa na Mwenyezi Mungu anauliza, hal jazaul ihsan illa al-ihsan, anauliza je, malipo ya wema sio wema? Mungu anauliza, anayoyafanya haya anahitaji wema, huyo aendelee tu 2030, 35, 40, 45, 50 mpaka atakaposema basi. Anafanya jambo sio la dini yake hili. Angeweza kufanya misa kubwa hapa, mngemzuia? Lakini kawaita watoto wasome Qur'ani, wafanye jambo la Mungu, mumlipe ili jambo kwa kumchagua na kumlinda. Brother, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.